League inarejea hii leo kwa michezo kadhaa ambapo hapo jana tuliweza kushuhudia michezo kadhaa pia ikichezwa, Simba akicheza dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia kwa upande wa Coastal Union akicheza dhidi ya Dodoma Jiji na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini pia mchezo wa Simba dhidi ya JKT uliweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Hii leo michezo mingine miwili katika viwanja tofauti tofauti na kuishuhudia ikichezwa majira ya saa 12, Kagera Sugar akicheza na Mashujaa, lakini pia kuna dimba la Azam Complex, Azam FC akiwa alika Geita Gold. Sasa tunaenda kuangazia michezo hii itakuwa ya namna gani, na mara baada ya michezo ya jana msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League umeweza kubadilika kwa namna fulani hivi. Tutaenda kuangazia msimamo, lakini pia na kile ambacho kinaweza kutokea kunako dakika 90 za michezo hii miwili, lakini tukianza na mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Mashujaa ambao wao hawako na hali nzuri katika msimamo wa NBC Premier League. Mashujaa nikukumbushe, yupo nafasi ya 15 akiwa na alama zake 10, michezo 15, lakini pia anaenda kucheza na Kagera Sugar ambao wao mpaka sasa hivi kabla ya mchezo wa leo wapo katika nafasi ya 10 wakiwa wamecheza michezo yao 15, alama 17. Nipo hapa na mchambuzi wangu Benito Misana ambaye anaenda kuangazia kile ambacho kinaweza kutokea kunako dakika 90 za mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili. Beni, NBC Premier League inarejea kwa michezo mingine mara baada ya kushuhudia michezo ambayo imechezwa katika viwanja tofauti hapo jana.
Yeah. Yes.
Mashujaa wanaenda kujiuliza tena mbele ya Kagera Sugar.
Yeah.
Wanazidi kujitengenezea mazingira kwa ambayo itaamua wanasalia ligi kuu au wanarudi walikotoka.
Yes, wanakwenda kujiuliza, lakini ni timu ambayo imetoka kufanya mabadiliko makubwa sana ya kikosi chake. Kwa hiyo nadhani mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma Jiji wanaondoka na alama moja. Maana yake pengine inaweza ikawa imerejesha ile spirit ya upambanaji kwa upande wa wachezaji na ikamsaidia mwalimu Abdalla Baresi pengine sasa kuendelea kuona ni sehemu gani anahitaji kufanyia marekebisho ya mwisho, kufanyaje ili kuanza kuzivuna alama
Moja ndio. Alama tatu.
tatu muhimu ambazo tunasema ni alama za dakika za mwisho kabisa, si umeona?
Naam.
Kwa hiyo kwa Mashujaa yes, wana hali mbaya, lakini wana kikosi kizuri. Ni hizi tu wamekutana na mechi kubwa hapa katikati zikawapa wakati mgumu, maana mchezo wao walitoka mapumziko walicheza na Simba.
Naam.
Tokapo mchezo wa kwanza wakati wanatoka kwenye mapumziko ya AFCON cheza na Simba.
Mchezo wa kwanza.
Lakini mchezo mwingine wa mapumziko ulikuwa ni dhidi ya Young Africans. Umeona, kwa hiyo ukiona interest ya hizi timu mbili ni kubwa zaidi kuliko Mashujaa kwa namna ambavyo kikosi chao kina mabadiliko.
Naam. Okay.
Na wakati kucheza mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma Jiji ndio tumeuzungumza wakapata alama tatu. Umeona?
Alama moja waligawana alama, yes.
Alama moja, yes, alama moja. Kwa maana yake ni kwamba kuna hali sasa ya upambanaji kwenye kikosi ameshaanza kuiongeza kwa wachezaji, speed imeanza kuongezeka. Sasa wanakwenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar ambao na wenyewe wana mabadiliko kwenye benchi lao la ufundi. Ameingia Fred Felix Minziro, mtaalamu ya wa mbinu.
Fred Felix Minziro
Umeona? Maana yake ni kwamba wanakwenda kucheza mchezo mwingine tena mgumu tena wakiwa ugenini. Na ni mchezo ambao ya Kaitaba, ni mchezo ambao timu zote mbili zinahitaji.
Katika dimba la Kaitaba.
Kagera Sugar namba 17 anahitaji kupata ushindi kwenye mchezo wa leo ili asogee mpaka nafasi ya sita huko ya tano.
Naam.
Yes, umeona ambayo yupo sasa hivi, umeona.
Atoke nafasi ya 10 ambayo mpaka sasa hivi pale.
Kwa hiyo kwa aina ya mechi zote mbili, kwa aina ya timu zote mbili bado zinahitaji sana mchezo huu kwenda kupata nini? Kwenda kupata matokeo. Bahati mbaya, bahati nzuri, makocha wanaokwenda kucheza leo wamepita timu moja kwa wakati mmoja. Maana yake ni kwamba Abdalla Baresi wakati anatoka Tanzania Prisons anakwenda Mashujaa, alirithi mikoba yake kutoka akiwa Tanzania Prisons ni nani?
Naam.
Ni Fred Felix Minziro, umeona?
Naam, walipishana.
Walipishana. Baadaye wakaondoka wakaacha Tanzania Prisons. Sasa wanakwenda kukutana kwenye makocha ambao wametoka kufundisha timu moja na wakiwa kwenye rhythm moja. Umeona? Timu ambayo ilikuwa na mpangilio mmoja. Na ugumu wa mechi unakuja kwenye game leading ya skills ya walimu kwamba mwalimu atakuwa anamsoma vipi upinzani wake, lakini ni mechi ambayo kwa raundi ambayo tunakwenda kuianza ni mechi ambayo inahitaji kujitoa zaidi kwa wachezaji pengine kuliko hata mipango ya mwalimu wa mazoezini. Mwalimu yeye mazoezini anakwenda kurekebisha tu makosa, lakini ni mechi kama hizi za raundi ya mwisho ni mechi ambazo zinahitaji zaidi mwalimu kujitoa, wachezaji kujitoa, kuona namna gani wanaweza kaipa timu matokeo.
Okay.
Sio na matokeo wacheze vizuri sana, lakini Ni mechi za kujitoa. Kwa hiyo kwa JKT Tanzania, kwa Kagera Sugar, nadhani kwa mechi ambazo wamecheza, nilipata bahati ya kuwatazama, ni mechi ambazo tulikuwa unaona kabisa kuna vitu ambavyo walikuwa na miss kwa upande wa wachezaji.
Kagera Sugar dhidi ya Mashujaa.
Kitu ambacho kwa na miss ni ile confidence ya mchezaji mmoja mmoja, kwamba wachezaji walikuwa wanacheza kama wajiamini, walikuwa wachezi kwenye mpango wa pamoja, si umeona? Walikuwa wachezi
Lakini tunazungumza Mashujaa ambao ndo wametoka hata kuwapa tabu Young Africans Beni.
nilikuwa nazungumza Kagera Sugar kwanza. Kagera Sugar ambao wakiwa kwa na Maxime, kuna vitu ulikuwa unaviona vina miss, kwamba vilikuwa na vitu vya kiufundi kwamba timu inakosa ile rhythm ya moja kwa moja kama timu, kama wachezaji watacheza katika mpango kazi upi. Lakini baada ya Fred Felix Smith umeona sasa timu imeanza kucheza kwenye flow yake ambayo mimi nilitamani sana kuiona kwamba timu icheze ule mpira wao wa pasi nyingi.
Naam.
Kagera Sugar wana utaratibu na wamempata Fred Felix Smith, wamekuja kuongeza vitu. Kwanza, cha kwanza ni umakini, cha pili ni utengenezaji wa nafasi ambayo naamini kwamba watafanyaje, watazitumia. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nakiona kwenye nini, kwenye mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa Mashujaa umezungumza, umetoka kupata kuwapa tabu sana Young Africans, sawa, na malengo yao pengine labda iko hata Simba, yes, walikuwa na mchezo mzuri.
Timu zote mbili licha ya Mashujaa kukosa alama yoyote, lakini waliweza kuonesha tough game dhidi ya Young Africans.
Shida ya Mashujaa inakuja kwenye eneo lao la katikati, bado wana struggle sana, yaani wanaitenga timu kwamba kuna phase ya backline na kuna phase ya ushambuliaji. Eneo la katikati linashindwa ambalo tunaamini ndio kitovu cha misingi ya timu, kwamba timu yote iwe bora zaidi, timu yote ile iwe na defensive ambayo imeimarika, timu yote ambayo inahitaji kuwa na defensive ambayo inahitaji kuwa na attacking ile ambayo iko bora zaidi, lazima katikati wawepo watu sahihi wa kutengeneza hiyo balance ya timu, kwamba wakati timu ikiwa inashambulia hapa katikati hapahitaji kufanya makosa. Ndio maana unaweza kuona hata kwenye mechi zote mbili au tatu ambazo wamecheza, makosa mengi sana ambayo walikuwa wakiyaruhusu Mashujaa yalikuwa yanaanzia eneo lao la katikati.
Naam.
Ni eneo ambalo anacheza Zuberi Dabi, ni eneo ambalo kuna muda unamwona anacheza nani na Balama Mapinduzi ambaye anakuwa anacheza muda mwingine ana act kama kiungo namba 8, muda mwingine ana act kama kiungo namba 10 kama kiunganisha cha timu.
Naam.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo natazama Mashujaa bado na struggle sana namna ambavyo wanahitaji au namna ambavyo wanatengeneza au wanahitaji kuwa na flow ya timu moja kwa moja, kwamba tukiwa tunalinda sawa, tukiwa tu shape ipi, tukiwa tunashambulia tukae kwenye shape ipi, tukiwa hatuna mpira tunaminya uwanja au tunapanua uwanja.
Tukae katika shape lipi?
Hivyo ni vitu ambavyo Mashujaa wanavikosa. Umeona wanatengeneza makosa mengi sana. Tazama hata magoli ambayo yametoka kufungwa na Yanga ni magoli ambayo ulikuwa unaona sasa timu haina mpira ikae kwenye shape ipi ya kutanua uwanja, wewe utengeneze space ambazo mabeki watakuja kuintercept, ulikuwa unaona wanakosa.
Naam.
Waminye uwanja ili wakabe wakiwa kwenye eneo lao la juu kwa utimilifu, kitu ndio wanakosa. Kwa hiyo ukikosa hivyo vitu viwili unakuwa unakosa ile strategic ya moja kwa moja ya timu, kwamba wewe lazima uende ukafanya ukakabe kwa msingi huu, kwa msingi huu, na mwisho wa siku ufanyeje, uje uanze kupata matokeo ambayo yatakuwa ni imara zaidi. Kama sio kupata matokeo basi kulinda kile ambacho uko nacho.
Toka ligi kuu ya NBC Premier League imerejea Beni, nimejaribu kuifuatilia Mashujaa katika michezo ambayo tayari imecheza. Nimemwona Mohamed Baresi amekuwa ni muumini wa kutumia washambuliaji wawili, namaanisha Lilian Lusajo na Adamu Adamu.
Yes, double striker na Adamu Adamu, yes.
Naam. Na kuzungumza katika timu ambazo pengine miongoni mwa timu chache ambazo zina striker ambao wapo katika chati ya wafungaji, Mashujaa wanaye Adamu Adamu ambaye ana goli 5 kama sijakosea.
Yes. Adamu Adamu, yes. Goli tano, goli tano saizi.
Hebu tuzungumzie Lilian Lusajo toka amejiunga na Mashujaa ni kama amepata muda dakika zaidi ya dakika 60 katika michezo ambayo ameweza kupata kucheza.
Yes.
Na bado tunaona hakuna mabadiliko yote ambayo yanafanyika juu yake, anacheza kila mchezo, anatoa dakika za jioni. Pengine tuseme Mohamed Baresi bado ana imani naye, anaona kuna kitu ambacho anaweza kaiofa timu katika michezo inayozidi kutokea.
Na kwa issue ya lile Lusajo nadhani ni pengine ni mabadiliko. Akiwa na Mungu, mimi ni siku moja nilizungumza pengine aina ya watu ambao wanakutana nao kwenye kikosi. Umeona kwamba kuna wakati unakutana na watu ambao hawajui wewe unatakiwa ukae maeneo gani, au ni aina ya makocha ambao wanakutana nao kwamba wewe kwa umbo lako, kwa height yako ulivyo, utakiwa kuwa ni striker ambaye una move sana, yani unafanya movement sana eneo la kushambulia. Wewe inabidi uwe kama Kiungo yani mshambuliaji mdanganyifu, wataalamu wanaita false striker. Umeona kwamba wewe unakuwa umesimama, lakini mtu ambaye anakuwa ana rotate kwenye eneo kubwa la ushambuliaji anakuwa ni mtu fulani. Nicho kitu ambacho mimi nakiona kwa upande wa Mashujaa kwamba kuna mtu ambaye ametengenezwa kama kiungo mdanganyifu eneo la mbele ambaye ni Leonard Lusajo, lakini kiungo ambaye anahusika kwenye utengenezaji wa nafasi ni Adamu Adamu, na mkuta kuna Adamu Adamu, kuna nani yule Balama Mapinduzi ambaye nimemtaja.
Naam. Naam.
Hawa watu ukiona wakipata nafasi ya kuanza, unaona watazame mikimbio yao inavyokuwa, kwamba ni watu ambao wanakimbia sana eneo la katikati, ili huyu mtu wa katikati ambaye nimemzungumza leo Lusajo amekaa peke yake.
Naam.
Sasa shida moja inakuja ni kwamba aina ya timu ambazo Mashujaa wametoka kukutana nazo ni aina ya timu ambazo zilikuwa nahisi zimewastadi kwa hali ya juu, kwamba wameshagundua kwamba kwanza double striker maana yake kwamba kuna mmoja ambaye huyu akishikiliwa hatakuwa na madhara, eneo la kushambulia litakuwa na madhara, si umeona?
Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya ni marking, kwamba wanamaki yule mtu ambaye anakuwa anakimbia zaidi, wanamkaba mtu kama Adamu Adamu ili asikae na mpira sana, anaweza kata madhara, lakini mtu wakati anafanyia holding, kuna mtu anakuwa amemaki Leonard Lusajo, ndio wakati ambao anapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo kwa Leonard Lusajo kutokuendelea kufanya vizuri, nadhani changamoto kubwa ni yeye kutumika kama kiungo mdanganyifu, na pengine angetumika kutokea nyuma au kutokea chini ingekuwa ni bora zaidi kwake yeye, japokuwa tunafahamu ni mtu ambaye hana uwezo wa ni miongoni mwa striker ambao huoni wakifanya vitu vingi sana eneo lao la ushambuliaji.
Naam.
Ni mtu ambaye anahitaji nafasi tengenezwe, yeye awe final finishers kwenye nini? Kwenye nafasi moja. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaona ni changamoto ambayo bado Mashujaa wanaendelea kustruggle.
Tumeona.
Baresi ana struggle namna gani anaweza akatumia hao mastriker wawili, lakini bahati nzuri au bahati mbaya mtu ambaye amekuwa akionekana akipewa nafasi akianza anacheza asisimame, yani anacheza bila kusimama kama ambavyo anasimama Leonard Lusajo ni nani bwana mdogo ambaye ametoka Stand United ya Championship, nani Emmanuel Mtumbuka.
Naam.
Simuona kacheza mechi mbili ambazo katokea benchi kaonyesha maajabu, mechi dhidi ya Young Africans, kacheza mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Haya, hizo mechi ambazo ni mechi ambazo amehusika kwenye magoli yote ambayo Mashujaa ametoka kuyafunga. Kwa hiyo kwa hali ilivyo kwa upande wa Mashujaa kwenye mchezo wa leo ambao wanakwenda kucheza na Kagera Sugar ni kwamba Baresi inabidi kuna wakati afanye maamuzi, kama anaanza na double striker basi ama striker wote asipatikane striker ambaye ni mtu wa kusimama, wote wafanye kazi moja. Kwa maana yangu ni kwamba wao wanahusika kwenye transition za mashambulizi na inaweza ikawasaidia zaidi kuliko kumsimamisha mtu mmoja ambaye hana madhara yoyote kwenye lango la mpinzani.
Tukiwa tunamalizia, ukiachana na uhitaji wa timu zote mbili, Mashujaa yupo nafasi ya pili kutoka mwisho. Maanake hata kama akishinda bado atabakia pale pale kwa sababu atakuwa na alama 13, walioko juu yake wana alama 16.
Yes. Yeah.
Kagera Sugar nafasi ya 10, akishinda anaenda kumuondoa nafasi ya 8 Dodoma Jiji moja kwa moja.
Yeah.
Naam, ugumu wa mchezo unaona wapi ukiachilia mbali nafasi ambayo ipo Mashujaa, lakini pia ukitazama vikosi vyote na aina ya walimu waliopo katika timu hizo?
Mashujaa nimeshazungumza kwamba kitu kinachohitajika ni kuswitch aina mpya ya kucheza, yani flow mpya ya kucheza. Umeona kwamba wacheze bila kumtegemea mtu ambaye ni striker ambaye amesimama. Wacheze wao kama wao, lakini katikati kuna balance, kutaweza kuleta ugumu kwenye mchezo wa leo against Kagera Sugar. Lakini kwa upande wa Kagera Sugar wao kuna kitu kinaitwa honeymoon, yani bado wanafungati ile ya kupata mwalimu mpya. Kwa kila mchezaji anatamani kucheza kuonyesha kitu kile alichonacho. Tazama hata kwenye mchezo uliopita dhidi ya Singida, nyuma yake walikuwa na mchezo dhidi ya Young Africans, umeona. Lakini wachezaji ambao kupewa nafasi ya kwanza walipewa nafasi kwenye mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, huyo huyo David Luende ndo alienda kufanyaje? Kufunga bao pekee la Kagera Sugar. Maana yake ni kwamba kuna hali ile ya mwalimu, wachezaji kumwaminisha mwalimu kwamba sisi bado ni wapambanaji na Kagera Sugar inahitaji kupambaniwa. Kwa hiyo na wenyewe hizi pointi tatu wanazitegemea sana Kagera Sugar ili kuondoa pressure ambayo kwa nafasi ya 10 sio nafasi salama sana. Kwa hiyo wakipata alama tatu kwenye mchezo wa leo watasogea mpaka nafasi ya 8 ambayo kidogo walao watakwenda kurelax, japokuwa tu relax kwa nini kwa lako.
Naam. Ya
Kwa hiyo gumu unaanzia hapo, na tahadhari kubwa ni walimu wote kutengeneza, yani Kutokuwategemea wale watu ambao yani wachezaji ambao wanatumika kwenye majukumu mama. Maana yangu ni kwamba tahadhari ambayo nataka waingie nayo, mchezaji yote akipata nafasi lazima afanyeje, ahusike kwenye nini, kwenye issue ya ufungaji. Hiyo itaweza ikawasaidia sana, lakini tahadhari nyingine ni kupunguza makosa ambayo sio ya lazima kwenye upande wa kikosi wa vikosi vyote viwili.
Naam, hizo ni tathmini fupi au takwimu na uchambuzi ambao tumeweza kuangazia katika mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili, Kagera Sugar ikiwa katika dimba lao la nyumbani la Kaitaba wakivaana na Mashujaa. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani, nikukumbushe tu kwamba Mashujaa anazihitaji alama tatu pengine kuliko hata Kagera Sugar, lakini pia Kagera Sugar naye anazihitaji alama tatu pengine kuliko hata Mashujaa, na kama Mashujaa atapata alama tatu atakuwa na alama 13, lakini pia hataweza kusogea kulingana na waliopo juu yake wana alama nyingi. Lakini kwa upande wa Kagera Sugar kama atafanikiwa kuchukua alama tatu mbele ya Mashujaa, basi ataweza kumng'oa Dodoma Jiji katika nafasi ya nane na nafasi ya nane kuchukuliwa na Kagera Sugar ambao basi kama atakuwa ameshinda. Nikukumbushe tu msema mpaka sasa hivi ulivyo wa NBC Premier League, Young Africans anashikilia nafasi ya kwanza akiwa na alama 40 michezo 15, Simba nafasi ya pili michezo 15 na alama 36, Azam FC wapo nafasi ya tatu michezo 14 na alama 32, lakini mara baada ya ushindi wa hapo jana Coastal Union wao wamepanda hadi nafasi ya nne wakiwa na alama 23. Tusubiri tuone nini kinatokea katika dakika 90 hizi za Mashujaa wakiwa wageni wa Kagera Sugar. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kutazama video zetu utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.